Naona humu ndani kwa sasa katika hii ofisi hakuna lolote linaloendelea zaidi ya Cuban. Yaani kila mtu mdomoni mwake ni Cuban, Cuban. What about Cuban? Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Kwa chochote nitakachokipanga na kukisema mimi Mrs. Tano, naomba kifatwe. Kwa yoyote ambaye anajiona yuko tofauti na mimi, tafadhali mlango uko wazi.
Samahani madam, ni sawa usemavyo, lakini hapa tujatimia wote. Ni vizuri zaidi kama meneja na msemaji mkuu wa kampuni Mr. Momba na Mr. Hashim Kambi kama wangekuwepo.
Kelele wewe! Hao ndio akina nani? Huyo Momba, Hashim Kambi ni nani katika hii kampuni? Sikiliza wewe binti, na wote mliohudhuria kwenye kikao hichi, mimi na Max ndio final say wa hii kampuni na si mwingine yoyote. Hivyo basi, anayejiona yuko tofauti na mimi, ninachokitaka mimi yeye hakitaki, tafadhali mlango uko wazi. Zungu, Musa, nifuateni ofisini kwangu.
Haya ni madhara ya mali, yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo tetea.
Kikao leo kilikuwa cha moto. Mbona madamu amepaniki sana leo?
Usiwaze wala usiwe na wasiwasi. Kuna mazingira tu anayatengeneza, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Yakatoka kama radi, heshima ikapotea, macho yakajaa hasira, tuligombania.
Zungu, hivi unaweza kuniambia mwanangu yuko wapi?